Kama Bwana Jadu unanihakikishia kwamba ile kauli imemkera Zaka za Kazi, basi naamini imemkera kila mwana Azam, kwa sababu Zaka za Kazi anawakilisha Azam FC. Kama unanithibitishia, na nitampigia simu yangu bwana.
100%.
Hujasikia interview yake
Nilikuwa Zanzibar kwenye Zanzibar Sukuk, was very busy na masuala ya umeona.
Eh.
tutie sauti
Chikwe hapana. Chiko au mtu ampigie Zaka za Kazi. Kwa hiyo
Niamini kabisa.
kama unanithibitishia Zaka za Kazi amechukizwa na mfano ule, maana yake ni kwamba Azam FC wote watakuwa wamechukizwa na mfano. Na mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za Kazi kwa mfano ule ambao nimeutoa. Kama haujamfurahisha, kama umemkera in either way, basi kwa dhati kabisa mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za Kazi. Imefika mashine
Yupo bwana. Halo, Babu Zaka.
Umempigia?
Salama kwema? Eh bwana.
Simu yako haina sauti. Mwambie nampigia basi. Simu yako haina sauti.
Haya bwana, Ahmed Ally anakupigia Babu Zaka.
Simu yako haina sauti alafu ina nani? Ina sio ina koroma, ina viraka vingi.
Ina koroma.
Kwa hiyo kama Zaka za Kazi amekasirika, atanambia. Kama amekasirika, kila maana anaogopa. Babu Zaka za Kazi. Safi bwana, uko sawa sawa. Nimepata taarifa ya kwamba umechukizwa na kauli yangu ya kusema kwamba sisi Simba Sports Club tuko serious kama nyuki na nyinyi kama nzi. Nimeambiwa kwamba umekereka vibaya mno. Nithibitishie hilo ili nikuombe msamaha. Asante nzi.
Mbona mkatia?
Kwa hiyo amechukia hajachukia?
Amalize. Ungeacha amalize. Sasa umemkatisha. Umemkatisha. Yeye hawezi kuongea mbele yako.
Hebu mpigie tena bwana.
Ananiogopa.
Lakini ameposti.
Kama amechukia, Zaka za Kazi
Semaji uliacha jielezee.
Na ameposti ile posti ilivyokaa ukiangalia.
atajielezea hapa. Mtamhoja jielezea. Kama amechukia, na sisi ni watu waungwana. Kama amechukia, mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za Kazi pamoja na familia nzima ya Azam FC. Kama mfano ule umewakera. Ilikuwa ni katika kunogesha tu mazungumzo yangu na kuipamba Simba Sports Club, nikajikuta nimepitiliza na kukosea. Kwa hiyo kama Zaka za Kazi amechukia, mimi nimuombe msamaha kwa dhati kabisa na asichukulie hilo into serious tone. Mimi nimekosea kama binadamu wengine wanaokoseaga mambo mengi. Kwa hiyo sio nzi.
Hautaki kutoka kwenye ile pointi yako ya msemaji ambaye anajua ueledi wa kazi yake.
Kama amechukia, unajua wanasema tusi haliwi tusi mpaka
Hapo sasa.
Liwe na maana, litolewe maana.
tusi haliwi tusi mpaka ule mtusi, yani mpaka uliye mtusi a react ndo linakuwa. Kwa mfano mimi nikikuita Jabu wewe mpuuzi, alafu ukauchuna ukaitikia, linakuwa sio. Lakini ukireact ukasema wewe mimi mpuuzi, tayari hiyo linakuwa. Kwa hiyo kama wamechukia ni waombe radhi sana na tugange.
Msemaji
Nimefuta na nakemea pepo la kuwaita. Azam ni katika marafiki zetu wa karibu sana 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 sana.
Sasa hiyo kauli yako ndio imezidi kuzua mijadala mingine kuwaita marafiki. Kwa sababu nyuma hapa pia kuna uchambuzi ulifanyika kwamba wanapofanya maandalizi ya Azam sana na Simba wanafanya idea ile chekea chekea. Tofauti na kukutana na Young Africa. Sasa umeleta marafiki ndio watu wakapigia tiki.
Wanasema ni tawi lenu, wanasema ni tawi.
Familia.
Kwa hiyo tutakiwa kuwa marafiki.
Yaani nyinyi ni familia.
Hashim Ibwe pia ameandika leo kwamba nyinyi ni tawi lao.
Yule siwezi kumjibu.
Inshallah. Inshallah. Kale kalilia Mwanza. Kafungwa na pamba kamelia. Sasa ndo atakutana na rungu la mnyama.
Simba Sports.
Ndio atalia machozi yake kama kweli analia au anafanya magilini tu.
Alilia.
Anawabobish mabosi wake aonekane ana uchungu. Kama kweli analia, tutamliza vibaya mno Jumatatu.
Alitoa chozi.
Kwa familia ubaki mtandaoni.
Lakini tunapokuja kwenye kazi, kusema kweli sisi ni watu makatili mno, hasa tunapoelekea kwenye kutimiza malengo yetu. Na kumbuka, ubaya ubwela hauna side mirror. Kwa hiyo tukishafanya ubaya ubwela hatugeuki nyuma, sisi tunakwenda mbele tu, hatuna gia ya reverse. Ubaya ubwela ni unakanyaga unakwenda, unakanyaga unakwenda.
Kwa watakutana nao sana.
Bado mpaka tuchukue ubingwa baba.
Tuambie sasa.
Badala ya kusubiri kuja kulalamika Simba kapewa penati nyingi, waepukane na makosa ndani ya 18. Lakini makosa ndani ya 18 kukutana na Simba haiepukiki, kwa sababu sisi muda wote tunapumua kwenye eneo lako, sisi muda wote tunakushambulia, muda wote tunakusachi, muda wote tunakulazimisha kufanya makosa. Utafanya tu makosa, tutapata penati, tutakufunga tu.
Na utalalamika tena.
Utalalamika, na ukilalamika sisi hatuna gia rivers, tunakwenda mbele.
Hiyo takwimu ya kusema kwamba hii ndio dabi namba 2 ni ya kwako wewe, maana kuna Dar es Salaam dabi
Na.
Yanga na Azam, ama Azam na Yanga.
Ya kwanza ni Kariakoo Derby, ya pili ni Mzizima Derby, alafu ya tatu ndo zinakuja nyingine.
Dar es Salaam dabi, Yanga na Simba, Simba na Azam. Asante.
Mmeridhika ndugu zangu waandishi wa habari?
Bado zawadi tu. Tukishakuwa na zawadi tutakuwa tumeridhika.
Zawadi tutakwenda Qatar kuenjoy wakati mmoja. Niombeeni nipate hela.
Mwaka huu
Leo una energy.
Bana, unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Abdalla.
Abdalla.
Chambuzi.
Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi.
Heavyweight.
Njoo upewe maua yako bwana.
Anaitwa Heavyweight.
Heavyweight Abdalla.
Heavyweight Dula.
Dula.
Yes.
Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi. Na uendelee hivyo hivyo. Kabla utapata upinzani mgumu sana, hasa kwenye misingi yako ya kusema ukweli. Na nyuma mwiko watakuwa wa kwanza kukuchukia.
Okay.
I understand.
Okay.
Watakuwa wa kwanza kukuchukia kwa sababu wale watu huwa wenyewe nyeupe wanaitaga ya blue. Yaani huwa hawapendagi kuambiwa ukweli. Sasa wewe usirudi nyuma. Heshima yako itajengwa na misingi ya kusema ukweli. Sisemi tusifie Simba, ingawa sasa hivi haiepukiki kuisifia Simba kwa sababu tunafanya vizuri in either aspect.
Okay.
Nimeongea sasa hapo eh?
Kiingereza
Tunafanya vizuri kwenye kila eneo.
In any way.
Ile English nimekosea pale.
In any way.
So in either, in all aspect.
Okay.
Ile mtaikata sasa.
Na sio
Katari.
Msije mkanidhalilisha.
Mabala hawezi kukata.
Ama
Na sio aspect, ni aspect.
Ni Ni aspects nyingi nyingi.
Aspects. Plural, yes.
Hiyo itoe sasa.
Au basi in any way.
Tusifundishane hapa English kunilipia wewe. Kwa hiyo tunafanya vizuri Simba Sports Club. Haiepukiki sisi kutusifia. Yaani utake utake. Sababu hata wenyewe nyuma mwiko wakikaa wanatusifia, ah, jamani Simba wana hatari sasa pale.
Semaje?
Ehe. Lakini akisema mchambuzi wanamvamia. Sasa ndugu yangu Heavyweight Dula, wewe simama kwenye misi. Sisi wenyewe Simba tukikosea, wewe tupopoe tu. Sisi hatuna shida, na utakacho tusema kama ni cha kweli tunakifanyia tathmini, tunakiboresha ili twende mbele.
Asante sana sema.
Mmeridhika ndugu zangu waandishi wa habari?
Sana. Sana.